Kwa majina naitwa Caesar Kiheta, ni diwani wa kata GANYANGE. Leo tuna mechi kati ya Nyarero na GANYANGE ambayo ni timu yangu, na Nyarero amekuja uwanja wangu wa Borega A. Hadi sasa tunapozungumza hivi nimekwisha shinda mechi zote mfululizo isipokuwa nili draw na mechi ya Binagi, lakini leo tayari nimeshawatandika 1-0 hapo na mpira unaendelea na ni dakika za mwishoni. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea ligi hii. Kwa kweli ligi hii imehamasisha sana vijana, vijana wameweza kupenda sana michezo. Lakini pia mimi kama diwani wa kata hii nimekuwa nikihamasisha sana vijana wangu hususani kwenye mechi kama hii ya leo, na nimewaahidi kwamba baada ya mchezo hapa wanakijiji wote wa kata yangu tutaenda Mahara kusherehekea ushindi huu wa leo, na hii ndio mechi yangu leo ya mwisho, na ninaamini tayari nimekwisha kufuzu kwenda kuingia robo nyingine huko. Wito wangu kwa mheshimiwa mbunge, lakini pia na kwa waheshimiwa madiwani wenzangu, tumsapoti mheshimiwa mbunge, tumuhimize tuendelee kuwa na hizi hizi ligi kila baada ya hata miezi 6. Sababu michezo ni afya, michezo ni ajira. Na ukiangalia hapa mimi vijana wangu wengi ni vijana wadogo, ni under 20. Kwa hiyo hata tunavyoenda huko mimi najua naweza nikashukuru hata vijana wangu wawili watatu kwenda mbele huko. Mimi niko vizuri na nimejipanga kuchukua kombe hili.
Kwa majina naitwa Joseph Makima, mimi ni mwenyekiti wa michezo kata ya GANYANGE. Tunashukuru Mwita Waitara kuanzisha hii ligi ya wilaya ambayo Mungu akitujalia, tunasema Mungu atujalie tuchukue ile kombe ili na sisi wenyewe tujitape, alafu isitoshe tuangalie na vijana wetu hapo, naweza tukachukulia wawili watatu wa kwenda mambele huko, waenda kacheza kwenye timu kubwa. Asante kwa hiyo.
Kwa majina ni George Mwita, mchezaji kata ya GANYANGE. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waitara kutuletea Waitara Cup, kutukusanya vijana na mchezo tunacheza vizuri na Mungu anasaidia. Tunamwombea Mheshimiwa Waitara aendelee na moyo huo huo na vijana tuko pamoja naye.
Kulingana na hali ya mchezo, kwa majina naitwa Matatizo Mohamed, ni kocha wa timu ya Nyarero FC, na kulingana na hali ya mchezo tumeweza kujitahidi kwa kipindi cha kwanza, na hali ya mchezo ilivyokuwa kipindi cha kwanza tulijitahidi ku defense, lakini objective ya game iliweza kukamilika kwa kipindi cha kwanza kutoka draw, lakini tulishindwa ku maintain namna ya kumiliki mpira. Wao waliweza kutudefeat kwa kuchezesha winga zao zenye uwezo wa kukimbia zaidi, ingawaje tuliweza kujitahidi kurudisha watu wenye spidi kucheza nao ili game angalau tuweze ku maintain. Anyway, tutaweza kujiandaa zaidi kuweza kufanya mazuri ndio zaidi kwa mechi iliyobakia. Pia tunaweza tunamshukuru pia kiongozi Waitara kwa kuweza kutupatia aina ya mashindano, imeweza kutuibulia vipaji kwa aina ya wachezaji tulionao ili tuweze kuwafikisha mbali zaidi, na bado tuna nafasi ya kuweza kukuza vipaji. Vijana wana uwezo, wanaweza kufika mbali zaidi. Tunahitaji mashindano ya namna hii ya mara kwa mara, ikiwezekana, yani ikiwezekana iwe sio miaka hii tu ya karibu ya miaka 5 minne, ikiwezekana iwe ni mwendelezo kila baada ya miaka kama mitatu minne au mitano, basi mashindano haya yawepo. Lengo ni kukuza vipaji, kuendeleza juhudi zile zilizofanywa na viongozi waliopita. Tunaweza kufanya kwa Tarime ni kituo cha kuweza kukuza vipaji, vijana wana uwezo, wanaweza kufika mbali. Asante sana.
Kwa majina naitwa Francis Juma Shabani, ni mchezaji wa Nyarero FC. Game ya leo sawa tumepoteza, ila tuna nafasi game zinazofuata. Manake kwenye kundi kuna kundi letu lina timu tano, na kwenye timu tano ina maana kwamba kuna timu ya tatu best loser. Tuna nafasi hiyo ya kupita kama best loser. Manake timu zilizopo juu yetu hatuna uhakika wa kuzishika kwa pointi, ila nafasi ya best loser tunaweza tukatoboa kwa namna hiyo. Yeah.